Yes, moja kati ya wasanii wakubwa wa nchini Nigeria huwezi kumsahau kumtaja Davido na pia vile vile huwezi kumsahau kumtaja Wizkid na Burna Boy. Bwana, kuna habari nzito imetufikia hapa studio ikionyesha wazi kabisa kwamba Davido siku ya leo ameweza kutoa pongezi kwa msanii yule wa Konde Gang Music Worldwide ambaye ni Harmonize. Bwana, tuungane wote mwanzo hadi mwisho ili tujue ni pongezi gani ambazo Harmonize amepata kutoka kwa msanii huyu kutoka pale nchini Nigeria ambaye ni Davido. Na pia nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba kama bado hujajiunga na sisi hakikisha unafanya hivyo kwa kubonyeza alama nyekundu hapo ndio subscribe na kutani on notification ya kengele inayotokea hapo mbele na utakuwa mjanja kila siku. Bwana, mimi langu jina naitwa Chapo. Let's go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba moja kati ya wasanii wakubwa wa nchini Nigeria huwezi kumsahau kumtaja Davido, Wizkid na Burna Boy. Hao ni wasanii wakubwa kweli kweli wa nchi ile ya Nigeria, na ninazungumzia Afrika Magharibi. Sasa kitu siku ya leo kumetokea jambo zito kweli kweli kwa upande ule wa Afrika Magharibi, yani katika nchi ile ya Nigeria. Na nikumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba siku hii ya leo, siku ya tarehe 5 mwezi huu wa 11 mwaka 2021, ndiyo rasmi kabisa siku ambayo Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang Music Worldwide wameweza kuachia albamu yake ile ya High School ama Arizona. Bwana, albamu ya Harmonize ya High School ipo tayari na ipo nje kabisa, yani iko outside. Hivi basi watu wengi wamekuwa wakienda kuichungulia albamu hii ya Harmonize katika mitandao ya kijamii mbalimbali kama katika mtandao ule wa YouTube na pia vile vile mtandao ule wa Boomplay kuangalia ngoma zile ambazo zipo katika ngoma katika albamu ile ya High School ya Harmonize. Bwana, hii albamu ina ngoma takriban 20 na pia vile vile ngoma zote humu za Harmonize zimekuwa zikizungumzia maisha halisi ya Harmonize kuanzia mwanzo wa muziki wake mpaka hapa alipofika katika nchi hii ya Tanzania. Sasa kuna ujumbe ambao ameweza kupokea kutoka kwa Wizkid, Solek ameweza kupokea ujumbe huu kutoka kwa Davido kutoka pale nchini Nigeria. Tunaona wazi kabisa kwamba siku ya leo Davido amekuwa akienda live kabisa katika Insta story yake ikimuonesha wazi kabisa yupo airport akiwa anajiandaa kwenda Atlanta, Georgia. Basi amekuwa akienda Atlanta, Georgia kufanya mapumziko tu na kwenda kuenjoy katika mwezi huu wa 11 kuelekea mwezi huu wa 12, kwa sababu wana kaida ya kutembelea miji mbalimbali. Ukifika mwezi huu wa 11 mpaka mwezi wa 12 unakuwa ni mji ama ni wasanii wanakuwa wakitembelea miji mbalimbali katika nchi za dunia kuangalia utofauti wa nchi ambazo wako wao kama wao. Hivyo basi siku ya leo Davido amekuwa akienda live kabisa katika Insta story yake na amekuwa akiongea maneno mazuri kweli kweli yakimlenga moja kwa moja Harmonize na yakilenga albamu mpya kabisa ya Harmonize ambaye ni High School. Bwana, albamu hii ya Harmonize ya High School imefika mpaka nchini Nigeria katika bara lile la Afrika na katika upande ule wa Afrika Magharibi, inazungumzia nchi ile ya Nigeria. Bwana, mambo ni moto kweli kweli na mambo yamekuwa fire kweli kweli katika upande ule wa Harmonize, na inaonyesha wazi kabisa kwamba albamu ya Harmonize itafanya vizuri kweli kweli ndani ya mwaka huu 2021, na ndio albamu itakuwa bomba kweli kweli katika mwaka huu 2021. Ukiangalia kwa makini utagundua kwamba moja kati ya albamu kubwa ya wasanii wakubwa wa hapa Bongo, huwezi kusahau kutaja albamu ile ya Alikiba kutoka pale Kings Music ambayo inafahamika la The Only King, na pia vile vile ni albamu hii ya pili, huwezi kusahau kutaja albamu hii ya Harmonize ambaye ni High School. Bwana, albamu hii ina ngoma 20 na ameweza kuachia ngoma takriban 4 katika mtandao ule wa YouTube, ikionyesha wazi kabisa kama hivyo ni vionjo tu ambavyo vinapatikana katika albamu yake ile ya High School. Bwana, katika mtandao wa YouTube ameweza kuachia nyimbo ile ya Wosia ambayo inazungumzia maisha yake halisi kutoka kwenye lebo ya WCB mpaka kuanzisha lebo yake yeye kama yeye ya Konde Gang, na pia vile vile ameweza kuachia nyimbo ile ambayo amemshirikisha Sakodai na ambayo ni la Question na nyimbo kibao katika nyimbo hizo 4 ndani ya mtandao huo wa YouTube. Hivyo basi tukiangalia kwa makini tunagundua kwamba Harmonize katika albamu yake hiyo amechagua nyimbo 4 ameweza kuweka katika mtandao wa YouTube ili mradi watu waweze kupata kionjo na kupata burudani kiufupi zaidi, wapate mwamasa na kuchungulia albamu hiyo ya Harmonize ambaye ni High School. Bwana, albamu hiyo ya Harmonize unaweza kuipata katika Boomplay. Ukiingia katika mtandao ule wa Boomplay unaweza kupata huko kwa kutumia mtandao huo wa Boomplay, na unaweza kusikiliza mwanzo mwisho, na unaweza kudownload kwa kutumia mtandao huo wa Boomplay. Bwana Davido kama hivyo nilivyokuambia ameshatoa shout out na amempongeza Harmonize kwa jambo hilo ambalo ameweza kulifanya siku ya leo, siku ya tarehe 5 mwezi huu wa 11, kuachia albamu yake rasmi kabisa kupitia nchi ile ya Marekani na kwenda over the world, yani nazungumzia dunia nzima kwa ujumla, hawezi kusikia albamu ile ya Harmonize kutoka pale lebo ile ya Konde Gang Music Worldwide. Bwana, tunaona wazi kabisa kwamba Harmonize amekuwa ni moja kati ya watu ambao Wamekuwa wakifanya mziki mzuri kwelikweli katika nchi ile ya Marekani, na Wamarekani wamekuwa wakimpongeza mara kwa mara na juu ya show yake hiyo ya Harmonize Tour, na pia vile vile wamekuwa wakionyesha wazi kabisa kwamba wao kama wao wasanii wa Marekani na watu wa Marekani wanapenda mziki wa Harmonize kwa 100%. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, ukizingatia Harmonize ndiye mtu msanii peke yake ambaye alibaki katika nchi ile ya Marekani, nazungumzia USA, kumalizia tour yake ile ya Harmonize Tour. Lakini ukiangalia kwa upande ule wa WCB, nazungumzia upande ule wa Diamondplatnumz, amesharudi Tanzania siku ya juzi. Hivyo basi anajipanga kuandaa tour yake nyingine ambayo itakuwa inaenda kuwa katika upande ule wa Europe, lakini ashatoka upande wa USA, ili basi anaenda katika bara lile la Europe ili mradi kufanya kazi yake na kusababisha mziki wake wa WCB uweze kufika mbali kweli kweli katika nchi hii na katika dunia hii ya kizazi kipya na mziki kwa ujumla. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, inaonyesha wazi kabisa kwamba mziki wa Davido, mziki wa Burna Boy, mziki wa Wizkid na mziki anaofanya Harmonize unazidi kufanya penya na unazidi kupenya katika engo zile za dunia na unazidi kuwakilisha mziki kutoka Afrika Mashariki na Afrika nzima kwa ujumla kwenda mbele katika dunia hii ya kizazi kipya. Ukiangalia kwa makini utagundua kwamba watu wa Afrika Magharibi, nazungumzia upande ule wa Nigeria, wamekuwa wakisupport sana sana mziki ambao anafanya Harmonize kuliko mziki ambao anafanya Diamondplatnumz ama label ile ya WCB, ukizingatia kwamba wamekuwa ni level kubwa, lakini wao wamekuwa ni wasanii wakubwa kutoka barani Afrika. Nazungumzia barani Afrika, huwezi kutaja wasanii wakubwa kama usipowataja wakina Wizkid, wakina Davido, wakina Burna Boy. Hivyo basi wasanii wakubwa kutoka Afrika Mashariki ndio utataja akina Davido, utataja akina Diamondplatnumz, utataja akina Harmonize na Alikiba. Lakini upande wa Afrika nzima wasanii wakubwa kwelikweli katika Afrika hii huwezi kumsahau kumtaja Davido, Wizkid na Burna Boy. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, inaonyesha wazi kabisa kwamba Wizkid, Davido, Burna Boy wame appreciate kile kitu ambacho amekifanya Harmonize siku ya leo, na albamu ipo bomba kweli kweli, na wao wameweza kupitisha kwamba albamu ya Harmonize iko vizuri kweli kweli kuliko albamu ile ya mtu yoyote ndani ya mwaka huu katika nchi hii ya Tanzania. Tutegemee ndani ya mwaka kesho, yani nazungumzia mwaka ule 2022, Diamondplatnumz ataweza kuachia albamu yake naye, kwa sababu albamu yake ipo tayari kabisa na inamaliziwa vitu kadhaa tu, ili mradi kuwa tayari kabisa na itaweza kuachiwa ndani ya mwaka kesho 2022. Bwana, itakuwa bomba kwelikweli kuzingatia watakuwa wasanii wakubwa wote kutoka nchini Tanzania wameweza kuachia albamu zao ndani ya mwaka mbili tofauti. Hivyo basi 2021 wameweza kuachia Alikiba na Harmonize, lakini 2022 wameweza kuachia peke yake Diamondplatnumz. Bwana, tutaangalia ni nani atakuwa bomba kwelikweli, ni albamu gani itakuwa bomba kwelikweli katika miaka hiyo miwili, nazungumzia 2021 na 2022. Na pia vile vile nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba hakikisha una like, una share na usisahau kutoa comment yako kuhusu swala hili. Wewe kwa upande wako unaona ni sahihi kwa Davido alivyotoa maneno yake kuhusu albamu hii ya Harmonize. Na pia nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba hakikisha una like, una share na usisahau kubonyeza alama nyekundu hapo kwa subscribe. Bwana, mimi langu jina naitwa Chapo. Next time tutakutana. I'm out. Peace. Bye bye.